Upande wangu na amenibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wageni wetu, Mungu aweze kuwabariki na kuwatendea mema. Washirika wa kanisa hii, nataka tuandae tu mikono yetu vizuri, tuweze kupigia wageni wetu makofi. Hata wakati uko kwa nyumba yako, ukisikia tu mkono mgeni ameingia kwa nyumba, unasikia tu moyo wako unasema wow, wow, kumbe tunaenda kukua we. Hivyo hivyo tu hata kwa nyumba ya Bwana. Najua Pastor Esther, Reverend wetu, siku ya Sunday tuliweza kuongozwa na Reverend katika Pastor Esther katika maombi, na akasema ya kwamba mwaka huu wa 2025 tuweze kushukuru tu Mungu na tuambie Mungu atusaidie tu kwa neema yake na kwa upendo wake. Mungu alete wageni na alete wachungaji. Kwa hiyo maombi, najua ya kwamba Pastor Esther alituongoza kwa maombi mingi na tuliomba sana na tukaambia Bwana, sasa fanya tu mapenzi yako na ufanye tu vile jinsi wewe unapenda, si kwa nguvu zetu, lakini wewe Bwana fanya tu kwa upendo wako na kwa miujiza yako. Na hakika Mungu ameweza kufanya miujiza moja, hata hiyo maombi haijakaa sana, tayari Mungu ameanza kuinua hiyo kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hii ni upendo gani? Aambie mwenzako hii ni upendo gani? Bwana kuleta tu wageni katika jina la Yesu. Hata kumbuka Yesu mwenyewe wakati alipokuwa akiomba, kuna watu walikuja wakiwa na mashida mengi, changamoto na mateso na maugonjwa, akaombea watu. Yesu alipoomba na akaenda zake, lakini kwa muda chache mmoja akakuja tu kurudisha shukurani, akasema, Bwana, kwa hiyo wakati yenye ulikuwa unaomba nilikuwa nimeumia, nilikuwa roho yangu imeinama, nilikuwa nikana kwamba nimeisha, lakini nimekuja tu Bwana kukushukuru tu kwa vile nimepona. Praise the Lord. Na Yesu akauliza tu kwa kitu rahisi, na wengine tisa wako wapi? Kumbe kuna ile ugonjwa ulikuwa umebaki ndani yake, juu ya kukuja tu kushukuru tu. Akaambia, enda zako, imani yako imekupona, ile ugonjwa ambayo imebakia wacha iishe. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu kwa upendo wake, wakati Mungu analeta wageni kwa kanisa kama hii, inakuwa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri unashukuru tu Bwana, ambie Bwana ni asante tu. Kwa hiyo wageni hata mmoja kumleta hapa ni neema kubwa na ni kibali, si ndio? Hata wakati unashukuru Mungu, Mungu naye anasema ya kwamba hakika hiyo kanisa inapenda wageni, na unasikia Mungu anasema ya kwamba hata nyinyi endeni huko. Praise the Lord. Kupitia kwa hiyo ukarimu kukaribisha wageni kama hawa, na milango inafunguka katika jina la Yesu. Sasa nataka tuandae tu mikono yetu vizuri, tupigie wageni wetu makofi. Na tena Mungu amefanya tu kwa upendo wake, vile tulikuwa na Reverend tukitembea kwa hiyo safari, ukaambia Bwana na Mungu tunaomba tu hiyo kanisa Bwana alete tu wachungaji. Na Mungu ameanza kuanza kutimiza. Kumaanisha hata mtumishi wa Mungu wakati alisema Mungu atakayeleta hawa wachungaji itakuwa baraka. Unaona pillars, pila ya wachungaji, bila ya wazee, pillars ya wamama na watoto, hiyo ni kibali mbele za Bwana. Mmoja tu Mungu aleta tu mchungaji mmoja kwa kanisa, hii ni baraka kubwa sana. Sasa andaa tu mkono wako mzuri, tupigia wageni wetu makofi na tukiwakaribisha katika madhabahu haya, tukiwaambia kwamba karibuni kabisa, mahali hapa ni Mungu anatembea katika jina la Yesu. 1 2 3. Karibu wageni wetu. Mungu awabariki sana. Bwana awainue na awapeleke mbali. Mwaka huu, mwaka wa 2026 tutasonga mbele, kanisa litainuliwa. Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana wageni wetu ni pamoja na kanisa yote mzima. Bwana asifiwe sana. Sasa wacha tuingie kwa neno la Bwana. Juu nilikuwa naongoza kutoa sadaka na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Na tutabarikiwa. Acha tusome Malaki. Nataka kuongelea kwa hiyo mtumishi wa Mungu ambayo alikuwa anaitwa Malaki. Na Malaki ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu aliweza kumuinua na akaweza kufundisha watumishi wa Mungu vile jinsi watakaye kuja katika mbele za Bwana. Tunasoma katika Malaki pale mstari wake ni wa, wacha tusome wa pale mstari wake ni wa 9, tutaikusia 9 na 10. Biblia inasema hivi: ninyi mmelaaniwa kwa laana Maana mnaniibia mimi nami taifa lililoteuliwa, taifa hilo lote. 10. Leteni zaka kamili, leteni zaka kamili lililo kiwamo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, kwa kuwa kumwakia baraka kutosha au la. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu, mkuhani mkuu ambaye Mungu alimpa hekima ya kuweza kuongelea kanisa, akiwaambia kwamba nyinyi husema mmelaaniwa. Kwa nini laana wakati kila wakati unakuja unasema nimelaaniwa? Lakini hapa anawakemea na kuambia kwamba mmelaaniwa kwa maana mnakuja kwa nyumba ya Bwana na vitu ambayo si mzuri. Mkumbuke yeye ni mtumishi wa Mungu, mkuhani mkuu, na amepewa nguvu na mamlaka ya kuomba na kupokea vitu maalumu, vipawa mbalimbali na malipuko katika vitu ya shamba na nini. Na hapa kuna ile mtumishi wa Mungu alikuwa amebarikiwa sana, alikuwa na mambuzi, alikuwa na makondoo, alikuwa na kila kitu. Sasa mkuhani aliposimama kwa madhabahu wakati anapokea hizo vitu, kukawa na vitu vinakuja vikuwa viko na viwete. Tazama huyo mtu mwanadamu huleta, umebarikiwa ndio, lakini unaleta vitu viwete kwa kanisa. Lakini huyo mtumishi wa Mungu akajawa na hasira, alikemea huyo mfalme, wewe umelaaniwa kwa maana umebarikiwa na unaleta vitu viwete katika nyumba ya Bwana. Si umjaribu huyo Mungu wa mbinguni uone kama hata kufungulia milango ya mbinguni. Na ujue ya kwamba huyo mtumishi wakati alipokuja katika nyumba ya Bwana akileta vitu vyote, ni kuchakua, alikuwa anachakua vizuri, anaiacha nyumbani, vibaya ndiye analetea Mungu. Lakini Mungu naye hapa anasema ya kwamba tazameni, mimi niliumba hiyo vitu vyote, na mimi nilikuumba wewe, na nikaumba mpaka kila kitu yenye unakuja nayo. Lakini kwa nini kunitolea inakuwa ni kana kwamba unasukumiwa? Sasa hiyo mtumishi wa Mungu Malaki akimkemea, na alimkemea akiwa ndani ya roho. Hali ya kumkemea akiwa ndani ya roho, akimwambia umelaaniwa. Kwa nini? Ulibarikiwa lakini unaleta vitu viwete kwa nyumba ya Bwana. Na sisi neno la Bwana linatufundisha ya kwamba tusiwe kama yule mtumishi. Alibarikiwa lakini akaingia kwa nyumba ya Bwana akawa hajapokea hiyo baraka. Na Biblia inasema ya kwamba heri kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Na hapa Mungu alimwambia ende utoe hiyo dhabihu nao utabarikiwa. Naye akaanza kuchakua moja kwa moja. Alipoingia kwa madhabahu, kumbe mkuhani mkuu ameona na akamkemea. Naomba Mungu tusikue kama hiyo roho. Ndio unaona hata watumishi wengi sasa siku hizi, hata ukiangalia kwa maruninga wako na ile roho ya kukemea na kulaani. Lakini Yesu naye alikuja akafanyika mkuhani mkuu kutangaza baraka ili wewe ubarikiwe. Mpendwa, wakati unapotoa dhabihu yako au wakati unatoa matoleo yako, wewe mwenyewe roho yako na Mungu wako ndiye anajua kenye umeaitia Mungu. Lakini usiwe kama ule mfalme wakati alienda akijipiga kifua, ndio amebarikiwa na ng'ombe na mbuzi, na anatafuta ile kiwete ambaye hata kuisukuma kuileta kwa madhabahu ni kana kwamba unaiinua. Alipokuja naye kufika kwa madhabahu, mkuhani mkuu ndiye mtumishi wa Mungu, kwa maana ameteuliwa ndio achunge madhabahu ya Mungu, akamkemea akasema wewe umelaaniwa. Lakini watu wa Mungu nataka kuambia kwamba tusiwe kama huyo mtu, tuwe watu tofauti. Kwa maana wakati tulipojua hii Kristo, na Yesu naye alisema ya kwamba nimekuja nikiwa dhabihu iliyo hai, kujitoa kwangu katika mwili wangu, wewe umebarikiwa na umefanyika kuwa wa maana. Sasa wakati unapoletea Mungu dhabihu, ikiwa kama ni kondoo, ikiwa kama ni mbuzi, ikiwa kama ni pesa, Hiari ya moyo wako wewe mwenyewe, hiari ya moyo wako. Sana sana kwa watu wengi ambayo ambao wameokoka na wako na wazee na wako na wamama na wako na watoto, unakuta wakati ya kwenda kutolea Mungu dhabihu kunakuwa ni kitu kama mng'ang'ano, kusukumana. Unaweza kuta mzee pengine ametenga kitu fulani anataka kuletea Mungu kwa madhabahu, naye mama anakuja anakuwa kizuizi, anasema ya kwamba hii usitoe. Hiyo haitakuwa baraka. Kitu ya kwanza ni kuketi chini nyinyi wote na mnaelewana. Na hali wakati mnaelewana mnakuwa kitu kimoja na mnaleta hiyo kitu mbele za Bwana, inakuwa ni baraka. Bwana asifiwe sana. Kwa maana unasapokea, unasaleta hiyo kitu mahali hapa, hata hiyo mzee anasatoa hiyo dhabihu, uone ndiye ametoa na ameileta kwa madhabahu haya. Lakini mama hakukubali ndani ya moyo wake. Wakati atakapoileta mahali hapa, utakuta hiyo kitu inaanza kukula hata watoto. Unakuta hata ng'ombe zako zinaanza kukufa. Unakuta hata mbuzi zako na kondoo zako, vitu vyako vyote vinaanza kwenda mrama. Kwa nini? Hamkuelewana. Sasa wapendwa, nataka niwaambie, wakati unapotolea Mungu dhabihu mbele za Bwana, iwe ni kama pesa, iwe kama sadaka, fungu la kumi, za shukurani, hiari ya moyo wako pia kusukumiwa, iye inakuanga ya baraka. Na hata neno la Bwana linasema ya kwamba ile mkono ambayo inapotoa usitake hii nyingine ijue. Bwana asifiwe sana. Na hiyo mkono inayotoa ndio inakuanga imebarikiwa katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana, na Bwana ataendelea na kuwafafanulia zaidi kuja kuelewa ya kwamba Mungu ninapokukutolea dhabihu nitakutolea namna gani katika jina la Yesu, na Mungu atawabariki na tutasonga mbele katika jina la Yesu. Sasa nataka nikaribisha wazee tuweza kuimba wimbo tunapotoa matoleo yetu katika jina la Yesu, na tutabarikiwa. Mbarikiweni sana. Amen. Simu ya Mama Glorious. Wazee kujeni tu tuimbe, tutaongozwa na mtumishi wa Mungu hapa Pastor Reverend Isaac. Tuimbe wimbo na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru.
Amen. Pigia wazee wetu makofi. Amina. Sasa wakati mwingine toe. Wakati mwingine ni wakati wa kuombea watoto, na mwaka huu wa 2026 tuambie Mungu, linda watoto wetu na kila silaha yote ambayo pengine maadui wamepanga watainua kinyume na watoto wasifaulu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii mwaka wa 2026 Januari, Mungu aanze na wao mpaka Disemba, Mungu amalize na wao. Sasa nataka tualike watoto wote wakuja hapa. Hata ukiwa wewe ni mwana youth uko hapo, wewe ni mmoja tu kwa hawa watoto, karibuni katika jina la Yesu. Pigia wageni wetu makofi wanapoingia katika jina la Yesu.
Watoto wote hapa.
Amen. Leteni hawa watoto. Watoto wote wakuje. Wakuje, watoto wote wakuje.
Twana tutu, twana tutu, mwendete Mukuri, einyuwe mwimanage.
Watoto. Amen. Nitaomba minista wetu Maina kuja tu ombea watoto katika jina la Yesu. Na sisi wote tusimame. Tutanyosha mikono yetu kwa hawa watoto ili Mungu awabariki. Amen.
Amen. Nasikia andiko ndani ya moyo wangu Luka 2:52 nasema kwamba and Jesus grew in wisdom and stature in the knowledge of God and in favor with God
Yes. Yeah.
Amen.
and men. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni ombi letu kwamba watakuwa katika hekima na hata wanapokuwa kuwa na kupendeka ama favor na mwanadamu na pia Mungu.
Yeah.
Hebu tuombe. Mfalme wa amani, kushukuru kwa wema wako. Asante kwa wakati huu ambao kuna hawa watoto wetu ambao hata wanarejea mashuleni, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana.
Oh yes. Ndiyo Jehova.
Tunawazingira kila mmoja wao Bwana, na tunaweza kuweka mark juu yao ya damu yako Yesu Kristo, mfalme wa amani.
Ndiyo Jehova Yesu.
Asante Baba kwa kile ambacho umekitenda katika maisha ya hawa watoto hata wakafika mahali hapa, e Baba Bwana.
Ndiyo Bwana.
Ninaomba mfalme wa amani ya kwamba wakati huu wataweza kukua kutoka kwa ngazi moja hadi kwenda ile nyingine Bwana, wakikua katika wisdom na favor yako Bwana.
Oh yes.
Wataweza kukubalika katika shule zao, wataweza kukubalika pamoja na marafiki zao, wataweza kuwa na hekima yako ambayo imepandwa ndani yao Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana Yesu Kristo.
Na ewe mfalme wa amani, wakati huu wanaporudi shule, tunajua kuna hatari nyingi Bwana. Baba, tunaomba tukiwazingira kwa damu yako Yesu Kristo, hakuna njia ya mwovu shetani itakayowapata Bwana.
In the name of Jesus Christ.
Hakuna njia yoyote ya mwovu shetani, hila zote tunazifunga sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Tunaomba Bwana, hawa watoto ni watoto wa hekima, ni watoto watakaokuwa katika njia zako Bwana, ni watoto watakaotumika katika ufalme wako na watatembea katika njia zako Bwana, kama jinsi ambavyo Yesu ulivyokuwa kutoka kwa ngazi moja hadi nyingine Bwana, ukipendwa na watu na hata Mungu pia, ukakuwa katika hekima Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba yetu. Ndiyo Mungu wetu. Oh yes.
Ule Roho wake Kristo Yesu yu juu yao siku ya leo, watakuwa katika njia zake Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana.
Asante mfalme wa amani kwa kila mwanadada aliye mahali hapa, kwa kila msichana aliye hapa, ama kila kijana aliye mahali hapa Bwana, ya kwamba Bwana hakuna hila zote za mwovu shetani zitakazowapata katika fikra zao, katika nafsi zao, katika roho zao Bwana, bali Bwana naomba utakaso wako uwe juu yao na neema yako Bwana ikaguza kila mmoja Bwana. Na mwaka huu Bwana, wacha kuwa wa tofauti katika maisha yao. Tunatabiri utofauti katika maisha yao, watatembea Bwana katika njia zako. Naomba Bwana hata wanapokuja katika shule, wanapokuja kanisani, wakaweza kukua ndani yako e Mfalme. Asante hata kwa wazazi wao, tunaomba Bwana ukawatwalia, ukawabariki, ukawaongezea hata mali ili waweze kubariki watoto wao. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Amen. Amen. Tini kwa viti zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wakati mwingine tunaenda kusikia neno la Bwana, mkate wa Bwana. Sasa wakati huu nataka tuchukue hii nafasi tuweze kusimama kwa viti vyetu, tukaribishe mtumishi wa Mungu Reverend Isaac aweze kutuletea neno la Bwana katika jina la Yesu. Tusimame sisi wote na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Tusimame tu sisi wote katika jina la Yesu. Ayaandaa tu mkono wako vizuri tunapomkaribisha. 1 2 3. Karibu Reverend. Asante.
Amen. Akubariki sana.
Asante. Tukiwa tumesimama hivyo, acha tubariki sadaka zetu. Ewe Baba Mfalme na Mungu mwenye uwezo wote duniani na mbinguni, twakupa sifa na tutasema ni asanti.
Asante Bwana. Asante Jehova.
Kufika mwaka huu ni mkono wako umegharimika.
Ndio Bwana.
Asanti Bwana kwa sababu tumeleta sadaka zetu, zile zimetolewa hapa na zile zimewekwa kwa benki kupitia simu. Bwana, natakasa zote katika jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Bariki wateule hawa wako na watoto hawa wako Bwana, wabariki katika kazi ya mikono yao, katika biashara, katika afya nzuri Bwana, naomba uongezee katika jina la Yesu, na katika mahitaji yao, ewe mfalme wa mbingu na nchi, na kuomba Baba uwaridhishe, wapate Baba ya kutosha, ya kujijenga, ya kujikirimu katika mahitaji yao na akiba katika jina la Yesu. Bwana, naomba uwe mlango wao watokapo warudipo, wabariki kwa njia zote, atafutaye na apate, abishaye mlango na afunguliwe, aombaye na apate, na ni katika jina la Yesu tumebariki sadaka zetu. Amen. Tunaweza keti. Aliye karibu naye hapo mwambie Happy New Year. Amen. Na inajua mtabarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na najua Bwana ataendelea kutubariki katika njia zetu zote. Wageni wetu karibuni sana na Mungu awabariki sana. Amen. Na pia watoto wetu, hiyo program tutakuwa tukiifanya. Mama Gloria sasa unakamata program zote. Sasa tutakuwa tukienda program nzima yote ya church kuanzia BS Bible Study morning, alafu tukiingia mambo na intercessory, kuombea watu, kuomba na mahitaji yetu na kusifu Bwana, maombi mingi sana. Amen. Na baada ya sadaka tunaombea watoto wetu, na nitakuwa nikiweka hata ombi kwa kila mmoja wetu, tuombee watoto hawa. Mnaona watoto hawa wetu, hii mambo na tunaomba sana hii mambo na CBE ama CBC wanasoma, Mungu aingilie tu kati. Kama ni kitu ya kupotesha watoto, Mungu abadilishe, because God can intervene na mambo ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikia ni kama niko na hofu mtoto wangu akiniambia I have mommy, daddy, I have a degree ya sports. Ati I have a degree ya kukimbia, niko na degree ya kupiga volleyball, niko na degree ya kurusha javelin, and then after that sinaona sasa hiyo mambo haieleweki sana, mambo na hiyo technical, mambo na pride na nini. I think tunaomba Mungu aingilie kati, angalau tupate watoto wetu wawe kile Mungu alikusudia. Praise Jesus. Tuombe Mungu, tuweke hiyo maombi hapo na Mungu atatubariki. Nishukuru sana Minister James, Mama Glorious kwa kazi nzuri. Hii pulpit iko sawa. Amen. Tulikuwa na pulpit ilikuwa imecrack, imepasuka pasuka, lakini hii iko maridadi. Simbarikiwe sana Minister James na Mama Glorious, barikiwe na washirika wote. Najua msaada wenu uko hapo na Mungu awabariki. Tuna wageni wameingia nyuma nyuma, si wafanye hivi utujue ni nani. Simama tu, sema haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Naitwa Rachel wa Magitahi na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amenilinda na akanihifadhi. Nimeona mkono wake kwa mwaka mpya ambao umefika. Bwana asifiwe. Mimi hata siku ya nikuje kanisa, ni dadangu alikuwa akuje kanisa na alikuwa anashiriki na kanisa iko na huko nyumbani, and I think ndiko pastor wametoka, so akaniambia hajapata kanisa, nikamwambia nitakupeleka.
Wothaya.
Good.
Oh.
So mi nashiriki na kanisa la Hope Impartation iko Riki, but niseme sijui kama niko bahati ama ni kwa nini ikawa kanisa mhubiri na familia wametoka, wameenda upande wa Nakuru, so niko na one month siko kanisa.
Ehe.
Bwana asifiwe.
No.
Na kwa huo mwezi mmoja ambao nimekaa nyumbani, nimekuwa mimi siendagi kanisa hivyo tu, mimi nakaanga tu naambia Mungu, mimi sitaki kuingia pahali ambapo sitatosheka. Bwana asifiwe. Na nimeshukuru kusikia kuna mafunzo ambayo ni ya Bible study ambao bado mimi niko hapo ambapo siwezi elezea sana, na nikasikia kuna watoto ambao mimi ni mwalimu wa watoto na nafurahi kwa hilo. Bwana asifiwe. Lakini kwa yote chenye kimenifurahisha ni pahali kuna mafunzo, manake nimekuwa katika mafunzo Nimekuwa katika msingi wa Bible study ambao ndio inafunzanga mtu na kumwelekeza njia za kiungu. Bwana asifiwe. Na nimeshukuru sana na nimeambia Mungu, iwapo hapa ni mahali ambapo unataka nishiriki, basi nena na mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na naomba tu iwe ni hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikaleta watoto, manake mimi ni mama watoto, niko na wao. Iwapo Mungu atanikubalia niwe mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nibarikiwe.
Amen. Thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eliza, mama ya Mwangina Nyambura. Mwangina Nyambura ni mshirika wa pasta huko Matopeni. Last Sunday nilishiriki huko na nikaona hata mimi tulikuwa tunashiriki na huyu dadangu Murikie, pasta wetu akaenda na miguu. Sasa mahali tumezoea kufukuzwa, ukiletewa na familia bado mtu anasikiaga ni mzigo. So sisi tukasema kwanza tukae hivyo, venye tulienda kwa mamangu last Sunday, nikaona kama ni vizuri nitoke huyu pasta. Na nimetoka mbali, ningefika mapema lakini nikashindwa ni wapi.
Hallelujah.
Tumezunguka, nimetoka huko Pepa, lakini last tumefika na mbarikiwe.
Amen. Hey, mbarikiwe sana. Hey, Minister James, sasa hapa tumekutana. Naona tunakutana watu ma survivors. Sasa tutasurvive pamoja. Praise God. Najua kuna watu wengine walikuwa wamefungua. Hey, habari. Oh, ulikuwa hapa? Huyu ako nyuma yako? Hey, simama fanya watu hivi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lydia ama Mama James. Mimi ni mshirika wa CFF. Kutoka kuzaliwa mimi ni wa CFF.
Karibu.
Na nilikuwa nashiriki hapa pia, lakini kutoka mwezi wa 9 kuna vile kulikuwa na mambo
Ehe. Shaking, shaking.
nikakuwa nakuja kanisa sitosheki, kwanza nikakaa nyumbani, nikakuwa nashiriki Faith TV, lakini sasa nikaamua nitakuwa nashiriki.
Okay. Amen. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mbarikiwe sana. Unajua kuna watu walikuwa wametupwa kwa geti ya Samaria na njaa ikazidi sana kule ndani, na wakasema tukiwa hapa nje, tukiingia ndani tutakufa, na tukikaa hapa tutakufa. Wacha tuende kwa maadui. Tukifika hapo, tukisurvive, we survive. Wakituua tufe. Lakini vile walishikana, unajua hakuwa na miguu sana, wengine vidole hakuna. Maybe one of them aliwapatia idea tushikane mikono, kama wale walevi wa zamani walikuwa wanashikana mikono wanaenda mpaka nyumbani. Vile walishikana wakachukua hatua, naye Mungu akaigiri. Hao ndio walikuwa baadaye msaada mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza kuwa na majeraha mengi, lakini mupatikane mahali mfanye jeshi kubwa ya Bwana. Ukisoma habari ya Jafutha, alitupwa na akafukuzwa na watu wao. Na Bible inasema he went to a tomb. Tomb na Hebrews ni kusema a good place. Na hapo akapata watu bure sana, lakini hakuwa bure, akawafanya kama wanajeshi. Finally alikujiwa kama captain wa army. Bwana Yesu asifiwe. Sina nyinyi wote mwe mama captain wa army. Si mwe wachungaji pia nyinyi wote katika jina la Yesu. Hapa kweli tutakuwa na mafundisho mengi. Hapa ni kama class, na unajua watu wakifanya class wasome sana, lazima wawe promoted, lazima wanaenda levels nyingine kufunza na kupeleka injili. Praise God. Na ukiona wale watu wanakuja kuweka msingi ya church, huwa anasema mnajua hii matrakta ya barabara, ile matrakta, mabrudosa, magreda ni zile zinachibaga barabara, zinatoa ile mawe mzito mzito, zinafagia miti, zinawe clear ways, alafu zinatengeneza, zinafinya finya huko, ni mashini kubwa kubwa, si mnaziona? Lakini baada ya lami kuwekwa, zinakubaliwa kupitia hiyo lami, hizo zinabebagwa, zinapelekwa site, kazi ikitokea zinaitwa. Lakini tukali ingine ndio inakimbia hapa na kufanya accident, lakini hizo hazifanyi accident, zinafanya kazi mzuri. Sasa geukia mwenzako mwambie wewe ni kibrudoza, wewe ni ile vibrator kubwa, tuweke msingi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza ibada ya leo nitaleta zile sauti tumepata kupata pale Mahiga Meru, na pia nilikuwa niweke sauti za kibishop sababu alikuwa ameweka Na sijui kama Minister Maina unaweza si access kwa YouTube. Tufanye summary after the service. Kuna sauti 10 yako nazo hapo, na ni vizuri kuweka kwa kanisa. Praise Jesus. Sababu akibishop pia wetu ndiye nabii wetu mkubwa. Amen. Na pia kuna zile Mungu alituongelesha na tutaweza kuwapatia hapa, na mbarikiwe sana. Na leo nataka kuongea habari ya kondoo. Habari ya kondoo, habari ya kondoo na wachungaji. Habari ya kondoo na wachungaji. Na nitasoma Ezekiel 34, alafu tutaruka tuende pale John, alafu tuweke Peter second, First Peter 2:25. Ukisoma Ezekiel 34 mstari wa hapo kwanza unasema hivi: And the word of the Lord came unto me saying, Son of man, prophesy against the shepherds of Israel. Prophesy and say unto them, Thus says the Lord God unto the shepherds, O be unto the shepherd of Israel, that he feed themselves. Should not the shepherd feed the flock? Mungu alitumia kinywa cha nabii Ezekieli akasema, niko na uchungu, niko na uchungu sababu nimepata wachungaji na wale wachungaji niko na wao wanajilisha badala ya kulisha kondoo. Na sasa nataka kuchukua mfano wa shepherd, mchungaji wa kondoo, badala ya alishe kondoo anajilisha yeye mwenyewe. Hiyo ikawa very much against the will of the Father. Mungu akaona nasikitika, niko na shida, niko na shida, I have my flock, lakini my flock is not being fed. Lakini wale wanastahili kufeed, they are not feeding but they are being fed. Na hiyo ni kinyume. Anasema hivi, you eat the fat and you clothe with the wool, you kill them that are fed, but you feed not the flock. Ya kwamba mchungaji anafika mahali kasi imefika ni kuua, kuua, kuua. Lakini Mungu anasema hapana, hiyo sio mzuri, mnajifaidi sana na kondoo, baadaye ya kondoo afaidike kupitia nyinyi. The mind of a shepherd. Sababu tutakuwa watu shepherd sana. Sisi tutakuwa wachungaji, Pastor Kahiga. Tutakuwa wachungaji. Wale watu wanaingia hapa, Pastor Mary, wote. Maybe nilikuwa nimeona Pastor Mary kama ni sister ya Mary hapa. Wanaongea sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuchunga ni kuangalia the welfare ya kondoo. Shepherd actually means being careful or being concerned with the welfare ya hii kondoo. Kuwa una concern sana, unajishughulisha na mambo ya kondoo, awe safi, awe secured, akule vizuri, asiangaishwe na sauti za hatari, alindwe protection na awekwe mahali pazuri. The moment you give the proper shepherd kwa flock, huyo kondoo atazaa sana, huyo kondoo atasikia vizuri, atakuwa na nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakasirika, akasema kuna kitu moja basi atafanya. Ukisoma hiyo chapter kubwa, verse number 7 inasema hivi: therefore you shepherd, hear the word of the Lord. As I live, says the Lord God, surely because my flock became a prey, and my flock became meat to every beast of the field, because there was no shepherd, neither did my shepherd search for my flock, but the shepherd fed themselves and fed not my flock. Therefore, you shepherd, hear the word of the Lord. Verse 10, I am against the shepherd. I will require my flock at their hand and cause them to cease from feeding the flock. Neither shall the shepherd feed themselves anymore. For I will deliver my flock from their mouth, and they will not be meat for them again. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sauti ya Mungu inasema hivi, Baba ako na a lot of concern, anajishughulisha sana na kondoo. Alafu amepick mtu kama mimi Isaac, amepick Minister James, amepick Minister Baraza, amepick Pastor Ikahiga, amepick Pastor Mary na wengine na wengine, anawaambia this flock is under your care.
Then ukishawekwa hapo, badala ya kufikiria the welfare of the flock, unaanza kufikiria mambo yako mwenyewe. And this is the problem you are having even in the leadership of our nation. Wakati umewekewa watu chini yako, uwaangalie, then you misuse them, unaenda against the will of the Father. Akawa na hasira nyingi, na baba akaanza kufikiria ni siku gani nitapata mchungaji ambaye atalisha kondoo wangu the way I desire, the way I expect, vile mimi natarajia, sababu kuna kule kuongoza kondoo vizuri. Mungu amekasirika kwa wachungaji, na tumeona 2025 kuna wachungaji wameweka watu wengine kwa hatari. Praise Jesus. Watu wengine wameweka wa kondoo kwa hatari kubwa. Ukiona watu waliokufa kule Shakahola, sio ya kwamba ati kulikuwa ni mambo na black magic ama ni uchawi. Ni mchungaji ambaye Mungu ashaweka kondoo chini yake, lakini ameamua awa misuse. Asante sana kwa kufungua mlango. Aliona hii milango inastahili kufunguliwa na tunafunga funga. Good boy. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu wa Shakahola, kuna documentary moja nimesoma. Kumbe walikuwa naambiwa bring all your wealth. Leteni utajiri wenu wote hapa, muweke hapa, and then you go and meet the Lord so that you can get the everlasting wealth. Upate mali isiyo na mwisho. Wewe unaasha hapa, lakini unaenda kufisikia pale. Mchungaji anabaki na mali nyingi, but kondoo anaendelea kuwa maskini kubwa, maskini wa hali ya chini sana. That one is the shepherd feeding the flock instead of him feeding the flock. Yeye anawakula badala ya awalishe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa na kiu. When will there be a shepherd anaweza angalia watu wangu? Kanisa limekosa sifa, na ni wachungaji sio wote, lakini kumetokea kikundi cha wachungaji wameingia kwa kondoo, wamekuwa na mawazo tofauti. Baada ya kuchunga kondoo, wameanza kutumia kondoo wajichunge. Na Mungu bado hapo roho yake inasikia bado kuna shida. Praise Jesus. Tumeona watu wengine wameambiwa kuna pepo zinaingia na inabidi wapigwe viboko, na wanashikwa na pigwa viboko. Upande wa Western zilikuwa kwa news. Mchungaji mwenyewe anajifaidi na hizo, anawahatarisha maisha yao, wanapigwa. Na siku moja nikauliza my wife, inaweza nikiwa nimeketi pale na mimi niko mzee wa kanisa hapo, niko na mtoto yangu hapo, alafu uitwe na pastor upigwe viboko na niko hapo na mimi sijai kupiga kiboko. What do you think about our family kutoka hapo? Sio kanisa inakuishia hapo. Hiyo hata anasema kama ni Mungu na wokovu, mambo ya kupiga bibi yangu in my presence ati ni pepo. Ni wachungaji ambao wamekosa kualign na mapenzi ya Baba. Kila mtu akiajiriwa kuchunga. Mimi nimeajiriwa kuchunga siku moja na watu wa community, na nilibidi nisikie, what do you expect from me? Ng'ombe saa 2 sitoke, saa 10 siingie, isilale kichaka, na ikiwa na shida na report. Kwa hivyo niko na responsibility ya kurudi kwa aliyeniajiri nimwambie how am I observing the flock. Nikichunga kanisa, kuna ile report napeana kwa Mungu. Every time there are things I represent ya hii kanisa kwa Mungu na makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ninajua mwenye kondoo ni nani. Tumefika mahali wachungaji wameingia, Pastor Kahiga, whereby the flock wanaona you cannot access God kama pastor hayuko. Lakini Bible does not teach the flock iconnect sana na huyu mchungaji, but si mchungaji tuonyeshe kondoo who is the right shepherd, who is the good shepherd. Hata sisi tujue we are still the sheep under the shepherd, na mchungaji mkubwa ni Bwana Yesu. Kuna ipo iliimbwa na Lois akasema ndĩ ihenya-inĩ, ngenda kuhutia karigi, ĩndĩ ihenya-inĩ ngenda. Hiyo ihenya ni nani anakimbia? Ni kondoo ama ni mchungaji ama ni wote? Si ni wote. Mchungaji hajafika na kondoo hajafika.
Kwa hivyo nikwambia our God is here, our God anafanya, hata mimi nijue kuna kile nimewekewa na mimi nipigane vita yangu kama vile Paulo alisema, I have fought my fight, I have defended my faith. Na mimi nimekimbia, nimefanya. The same way nisije nikapata wengine wameingia na mimi nimefugiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi Mungu wetu, hiyo verse number 10 ikimalizia, I will deliver my flock. I will deliver my njia gani atadeliver? Akaendelea kusema number 11, for thus says the Lord, behold, I, even I, will both search my sheep and seek them out. Nitawatafuta na nikiwapata niwalete mahali pazuri. I will search them, nitawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wa 2026 mimi nataka tuwe kama wachungaji sisi wote. We go and search. Twende tutafute wale ambao kondoo wamefishwa, wengine wamefungwa na kamba bado wako kwa kichaka, wengine bado wanasikia sauti za hatari ziko, wengine bado wanasikia mambo yao imekuwa too much. Nimepatana na mama mmoja. Huyu mama wakati alikuja tuombe, zamani tulikuwa tunaomba na yeye, but ikafika mahali sasa mimi si pastor, nilikuwa tu mtu wa Sunday school, nilikuwa mwalimu wa Sunday school for a long time. Thank God tuko na walimu wa Sunday school sasa. Sasa Shiro na huyu amekuja mwingine. Sasa tutakuwa na Sunday school na junior youth wawekwe hapo, masomo iwekwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaomba na huyo mama, but all of a sudden akapatana na mchungaji fulani. Huyo mchungaji akamwambia, I feel this is not my destiny. Hapa niko Yomererie, I feel I need to move. Wakaomba, wakaomba, wakaomba na huyu mchungaji, na mimi sielewi. Kumbe kuna maombi ingine ya kando hapa na ingine yangu hapa. Ikafika ni kuuza shamba na ataenda na shamba ikasemekana itauzwa almost over a million. Na yeye alikuwa anasaidiwa na mtu mwingine kusomesha watoto wake. Hata huyu anamsaidia kusomesha watoto hamwambii. Ile shamba ilipouzwa alihesabiwa 10%, sijui dhabihu ya kukubalika, sijui dhabihu ya kuongozwa na malaika, sijui wapi, si ni ile pesa tu inatolewa. Whatever remained, mama alifika kwao, kama kuna kitu kubwa alinunua ni 50 by 100. Nyumba hakujenga. Wacha aanze kukuliwa na ile stress na kufanya hesabu, how much I lost, na mpaka saa hii I have not gained. Alirudi kurudi kurudi, tukapatana, mtu amegojeka, amekuwa mbaya. Nikamuuliza what happened, akaniambia ni story mrefu, hata sit down we share. Tukashare tukashare, lakini alisikia kurepent sana, na mimi nilikuwa nasikia niko na hasira kiasi ya yule mchungaji. Mbona alijifaidi na huyu mama hasa ni maskini, shamba yote. I think hapa Mungu ndiye anasema I will search. Kuna wale kondoo wamejeruhiwa tu sana, wamewekwa mahali wamefinywa, na Mungu jicho yake iko pale, anasema who is going? Atafute yule kondoo amlete. Who will search and seek out. Nani atatafuta na alete? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamejeruhiwa. Nimepatana sijui sana sana mambo na serikali na kule nje, lakini nimepatana watu kikundi kubwa kimejeruhiwa na pasa kama mimi. Mpaka siku moja nikauliza watu wa kanisa, nimuonaga ta kwagire ndege muhothi yanyu kana hii nĩngacirithio nĩ Ngai? Inakubali ama mnasikia kama nawasaidia ama hapa na wafinya na wapora? Sababu siku moja pata nikauliza Mungu, siku moja Yesu, kama inawezekana nipate tu umekuja umeniambia Pastor Isaac sit down, na yeye asimame hapa aseme from now ni mimi pastor wa hii kanisa, awachuge for 3 months. Nikamuuliza, watu wanaweza ona tofauti kubwa sana between you and me, waone gai kae tuturaga tutetwoe. Nikaambia Mungu, ningetaka ile unapenda, just train me, ile unapata unataka kondoo apewe, niwapatie hiyo. Ikiwezekana I just do exactly what you want me to do, sababu itakuwa shida sana usomeshe mtoto, usomeshe mtoto, alafu mwalimu mwingine akuja aseme all this has been nonsense. Itakuwa too much, too sad, ni mbaya sana.
Kwa hivyo wachungaji, ni wakati tunyenyekee na tutafute uso wa Bwana, tumuulize, what do you want me to do? What do you want me to say? Nitasema nini? Nitafanya nini? Sababu tutakutana watu wamejeruhiwa, na tusije ya kwamba ni sisi tunauma kondoo, ni sisi tunawatoa, ni sisi tunawajeruhi, lakini tuwe ni wale wa kuenda kuchukua, kuleta na kuhifadhi. Akasema hivi, namba ngapi? Number 12. As a shepherd seeks out his flock in the day that he is among his sheep that are scattered, so I will seek out my sheep and deliver them out of places where they have been scattered in the cloudy and the dark day. Ya kwamba nitawatafuta, niwatafute mahali walipo, wale ambao wametawanywa kila mahali, wamefichwa na wingu na giza, niwatafute mimi. 13. I will bring them out from the people and gather them to the countries, and I will bring them to their own land and feed them upon the mountains of Israel by the rivers, and they know the inhabitant of the country. Remember, inhabitant of the country. Verse number 30. Yes, verse number 13. Nimesoma wapi hapo? Verse number 13. Then verse number 14 nasema, I will feed them in a good pasture, and upon the mountain of Israel shall their fold be. There they shall lie in good fold, and in fat pasture shall they feed upon the mountain of Israel. I will feed my flock. I will cause them to lie down, says the Lord. I will seek that which was lost, bring again that was driven away, and will bind up which was broken, and will strengthen that was sick. But I will destroy the fat and the strong. I will feed them with judgment. Sikia vile Mungu hapo anasema. Roho ya Mungu inaangalia, inaangalia, inasema, nimeona kuna wale wamefichwa na wingu, wamefichwa na giza. Ninaona wengine, kondoo wengine wamegojeka, wamekaa hakuna mtu anawasaidia, there's no doctor. Wengine wamefujafuja roho zao, nobody is binding them up. Akasema, I will take the whole responsibility. Niwaendee, niwatafute, niwaponye, niwafunge mahali wamejeruhiwa, na niwalete mahali watakula vizuri na wakae hapo. Na mimi ninaomba, may this house, na hii nyumba hii, Mungu aifanye the mountain in Israel by the rivers. Niweke mawe pale, aifanye mahali people will come and they will get fed, and if their hearts are broken, they will be bowed, and if they are sick, they will receive healing. Mimi naomba yote atakayesimama hapa kwa hii madhabahu, Mama Glorious akiongoza, kuna kondoo moja inaponywa. Minister James akitoa akisomesha, kuna moja inakuwa bowed kwa roho imevunjika. Pastor Kahiga akiongea, kuna ile imefunikwa na giza, nuru inawaka. Evelyn akibisa, kuna wale wanasikia roho zao zinainuliwa. Pastor Mary akinena, kuna wale wanasikia na kweli Mungu amenitembelea. All of us tuwekwe kitu ya kwamba wale wote wamejeruhiwa, wametupwa, wamedharauliwa, wamekataliwa, they feel loved and valued. Praise God. Kama kuna kazi kubwa tunaweza fanya ni hiyo ya Yesu. Yesu alisema, I came to look for the lost. Praise God. Na sasa hii ndio mpango ya Mungu. Anatafuta mchungaji who is going to feed the flock, who is going to seek that was lost, bring them back. Wale wamekuwa driven away awarejeshe tena, sababu kuna watu wengi wamekaa kwa nyumba for a long time. Bwana Yesu asifiwe. Pastor amesema amekaa for 3 months kwa nyumba. Nilipatana mwingine amekaa for 1 year na hakuwa anataka mambo ya kanisa, sababu pia naye alijeruhiwa na wakubwa wa makanisa. Kumbe hapa kuna kujeruhiana, na Bible imekubali hiyo, lakini nasema ona mwariana mutikaninane, mkiumana msimalizane. Nikiuma Pastor Kahiga hivi Angalau nikiuma sikio moja niwe tu na huruma nimbakishie moja. Yake iguaga na kuu kumwe. Niking'oa Pastor Mary mguu moja, angalau nimbakishie moja, agithiaga na muti. Nare agagikinya. Lakini sasa kuna umana, kuna kumalizana, kumaliza kabisa ni hapa. Mungu anakasirika. Praise God. Mwaka wa 2026 Mungu kuna kitu anaangalia. Kama atapata watu wako na roho ya kujali wengine, ya kujali wale wengine wamefinywa, wameteswa, wametupiliwa mbali. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika kitabu cha John chapter number 10. John chapter number 10. Nitasoma verse kidogo hapo. Ni Yesu aliongea hapo akasema hivi, verse number 9. I am the door. John 10. I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. Yesu hapa anasema mimi ndiye mlango. Mimi ndiye mlango. Na kama kuna yeyote atakayeingia kupitia mimi ataokolewa. Tena atakuwa akitoka na anarudi na anapata chakula. Hii passage inasimamia everything you need in life in this world and everything you need in your spiritual growth. Nigetha ukure kiroho, uture thĩ ĩno no ikare wega na maũndũ makwagĩrĩre, nĩ ĩno ĩretwo passage yarũgamĩra maũndũ macio mo. Sasa Yesu anasema I am the door. Sasa kama vile mmekuja, hii nyumba iko na milango mingi sana, iko na milango karibu sijui ngapi, 4. Vile mlikuja, kama mngepata hii nyumba, hata kama iko na dhahabu nyingi imejaa hapa ndani, lakini hakuna mlango wa kuingia, hausaidiki. Lakini vile iko na mlango, mlango ni very important. Nyumba zote zikijengwa, hakuna nyumba imejengwa bila mlango. Nyumba zote zimewekwa mlango because you need access. Unataka kuingia, the moment ukipata hatari nje, watu wote huwa wanakimbilia mahali kuna nyumba, wanatafuta mlango. Mahali hata moto ikipata, watu wote wanaangalia mlango ya exit iko wapi. Yesu akasema I am the door. Na kama kuna kitu Mungu anahitaji ni zote to acknowledge we have Jesus who is the door. Na tumesomea habari ya mlango ya kwamba kunaye aliye na kifunguo ya mlango. Ukisikia mahali kuna kifunguo, kuna mlango. Hakuna milango mingi bila kifunguo. Milango siku hizi tu kuna hii remote, lakini bado ni remote key. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ni mimi mlango. Na hii alikuwa analeta kuleta ile plani ya Mungu ya kutafuta mchungaji mahali kondoo watapata afueni. Mungu ameona wakondoo wametaabika tangu mwanzo mpaka leo kuna kondoo anataabika. Praise Jesus. Kuna kanisa moja nilikuwa nina watch kwa news, nikaona imewekwa sadaka vikapu karibu 10 na kitu. Sijui sadaka ya malaika wa nyumba, sijui sadaka ya familia, sijui sadaka ya doa, sadaka ya youth, sadaka ya masomo, sijui ya kazi. The whole issue ndĩrarorire ũguo ndĩrarigwo atĩrĩ, aha, tumefika hapa. Sababu hiyo mambo na kitafuta kwa Bible maybe hakuna. Sababu you only need to connect with our God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni milango inawekwa hapo ya kuingilia. Kuna mlango unaweza ingia upotee kabisa, na kuna mlango unaweza ingia usikie wow, I am at the right place, nimefika. Nilikuwa na mzigo mzito na kweli umeanguka, na hapa ni pazuri na nego ikara haha. Bwana Yesu asifiwe. Mlango unaweza funguka hivi kama vile mahali Yesu alikuwa na Musa alikuwa na Elijah. Petro akasema hey, na tujenge nyumba hapa, we need to live here. Wamefika mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, verse number 10, the thief cometh not but for to steal, to kill, to destroy. I come that they might have life and that they might have it more abundantly. Ya kwamba mwizi huja si kazi ingine ni aibe, auwe na aharibu. Lakini mimi Yesu nimekuja nilete uhai, nimekuja wapate na uhai mwingi.
Yesu anajifananisha hapa na waizi. Akasema hata mwizi maybe anafungua mlango tu. Ukiingia na hiyo mlango unaibiwa. Ukiingia na hiyo mlango unaharibiwa. Na mambo na wizi, the sense of theft is an issue with decrease. Ni kupunguka. Kama mwizi anaweza kuwa kwa kijiji chenu, hakuna kuongezeka, ni mkiongeza kitu ana minus. Mkipata amani nyingi, siku nyingi mmelala bila kusumbuliwa, wezi wakikuja amani inapunguka, inaenda, mnalala bila kulala vizuri, unakuwa tu na wasiwasi mwingi. Mwizi ni kuhatarisha tu maisha ya watu. Mwizi ni kuua. Mwizi akiona una nguvu ya kumshinda na unaweza mpeleka mbele, anaweza fungwa na kazi yake ifike mwisho, atapanga mipango ya kukuua. Ingine ni kuharibu. Mwizi kazi yake ni kuharibu. Waizi wakiingia mahali kama pahali waliingia kwa duka moja ya mama wakati wa maandamano, walitafuta maboksi ya pesa, lakini vitu vingine unaona zinaharibiwa tu, sukari zinamwagwa, mikate inamwagwa tu hivi, vitu zinalaluliwa, wakitafuta tu mahali kuna kitu ya dhamana. Mwizi kazi yake ni destruction. Yesu akasema hapana, mimi nakuja mahali mwizi ameiba, kile ameiba naleta, narejesha na ninaweka security. Kile ameua, I give it life, na sio life ya kuua tena, life abundantly, life nyingi. Kile ameiba nirudishe, kile ameharibu nitengeneze, I build it again. Alafu anasema verse 11, I am the good shepherd. Yule Mungu alikuwa anatafuta. I am the good shepherd, and the good shepherd giveth his life for the sheep. Sasa Yesu ndiye mchungaji mzuri wetu, na hakuna kitu kizuri kama kuchungwa na Yesu. Na mchungaji huyu Yesu anasema I am a good shepherd. There are then shepherds who are not good. Kuna wachungaji si wazuri, na Yesu ndiye mchungaji mzuri. Asante kwa hiyo maji. Bible inasema hapa hivi ya kwamba Yesu akiwa mambo mawili. Number 1, mlango. Number 2, mchungaji mzuri. Na huyu mchungaji mzuri anatafuta kondoo wake awachunge. Na kama sisi tunataka kufanya kazi pamoja na Yesu, we must also become good shepherd. Pastor Mary, lazima tutajifunza kuwa good shepherd. Na anasema number 1, good shepherd anapeana maisha yake kwa ajili ya watu wengi, watu wengine, watu wengine, watu wengine, watu wengine, watu wengine. Ukiona roho yako haijali watu wengine, wewe pamoja na roho ya Yesu mnapoteanwa. Sababu habari ya Yesu, I can suffer for my sister to survive. I better suffer hii aibu isipatikane. Vile tunafikiria, sometimes tumefikiria kuwa concerned na watu wengine, ni wakati nafikiria vile naweza patia Minister Barasa kiatu moja, ama niende kwa Mama Gloria nimpelekee chumvi kiasi. But there are other needs. Kuna zile tunaita emotional needs. Mambo mengine ni so emotional. Mambo inakusumbua kidani. Mambo ambayo ungetaka ijulikane watu wengine. Who can be there for me ni share na yeye? Mtu anaweza sema I think vile naona Minister James is the only person ninaweza mwaga roho yangu kwake anisikie, anisaidie kubeba hii mzigo. Mimi naona ile roho iko na Mr. Gumo, niyo roho naona kama haiwezi nilalua, naweza mwambia hii, we share, I'll get healed. Yaani mtu akikuangalia tu aone you are my point of rescue. Wewe ndiye tu msaada wangu. Ni ile roho ya Yesu imekujaa, and then that concern is overflowing within you. Bwana Yesu asifiwe. Na ile mlango ambao pia unaingia huu kwanza, hii mwaka wa 2026, kama Mungu kuna kitu anatafuta, mimi naona atareduce. Wale wachungaji wamezoea kuwa kondoo, wamezoea kuwaibia, wamezoea kuwafanya kama watumwa. He is going actually to deal with them. Lakini wale wachungaji Mungu ataangalia aone they are concerned, wanaenda kusearch, kuangalia waliopotea, wanaenda kuseek, kuwatafuta na upendo wawarejeshwe, wanaenda kuwa concerned na kuwalilia. Mimi naona kanisa Mungu ataingia hapo kwa njia kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Na pia nasikia mwaka huu ni mwaka wale kondoo wengi wamejeruhiwa watarudi makanisani, na pia wanao wanatafuta where can I go where my soul will be safe. Mwathani arogocwo. Mimi naomba watu wa Baraka tutengeneze hii sehemu iwe ni one of the point watu wanaweza kimbia wapate pumziko. Mwathani arogocwo. Mama Gloria, mahali ambapo watu wanakuja the whole service from morning mpaka saa 7 hakuna mtu amejeruhiwa, kila mtu amesikia, amependeka, ameinuliwa, ako na kitu anaweza beba. Praise Jesus. Ya kwamba the moment tunaingia hapa hivi unasikia actually nimesikia Mungu amenena na mimi. Bwana Yesu asifiwe. And for us to sustain that, lazima tuweke maombi mingi sana, maombi mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu si mlango tu, milango ni mingi. Kama hii mlango ya church, it has a lot of freedom. Hii mlango ya church iko na freedom nyingi sana. Sababu hapa hata kama ni usiku, you can just walk out. Kuna mtu atakuuliza. Lakini kuna milango ingine hauwezi toka tu hivi. Kama mlango ya Kamiti Maximum Prison. Hiyo inafunguliagwa na mtu mmoja. Na ni nani anatoka, nani anaingia. Hakuna freedom. Yesu sio kama hiyo milango. Mlango wake anasema you come in and you go out and you find pasture. Ya kwamba ukiingia kwake anakuangalia, ana make sure umebarikiwa. Na ukitoka anaona umebarikiwa. Yani he is watching you throughout. Upate tu mazuri, si upate mabaya, upate tu mazuri. Just making Jesus your door. Ukimwambia nikitoka Mungu, enda nasi. Mahali nafanya kazi, Lord Jesus be with me. Nikirudi nyumbani, Mungu wangu nirudishe nyumbani. That life inaleta breakthrough nyingi na unakuwa msaada kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi 16 hours in a day. Time hata ya kuomba ilikuwa baya, lakini nilikuwa nimesikia mtu mmoja akisema mahali walikuwa too tight, hawezi pata nafasi ya kuomba, hata alikuwa naombeaga bathroom na choo, na nikasema nitajaribu hii. So nikienda wakati wa lunch nilikuwa nakula piu, ninakimbia kwa choo. Ana ninaomba, ninaomba, isipokuwa usumbufu ni mwingi, kuna wengine wanataka kutumia ile room. Unaona ya kwamba you are desiring mahali unaweza pata freedom, uombe, at least uwe connected na Mungu aliyekuleta kwa hii kazi. Na akiona ni too much, anaweza kufanya transfer akupatie ingine mzuri. Mwathani akumio. Hata siku ya leo sifanyagi kazi 16 hours, mimi niko na freedom kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wako, ukitaka mlango mzuri hautaaibishwa, make Jesus your door. Kuenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu afanye milango yenu kuwa siku ya mwaka huu wa 2026, wacha na ile milango mtaigilia yenu ya kikazi ya watoto, Mungu aiongoze and order them. Aseme huu mlango ufunguliwe na huu ufungwe. Sababu kama Yesu ndiye door, na ukifanya mlango akiona unaenda na mlango mbaya ataufunga. Tumesomewa hapa, he who has the key anafunga, hakuna kufungua. Umwambie Yesu, milango yote ya maovu mimi nifungie. Kuna wakati mmoja nimeomba ombi na nijiraga Ngai, nikikuomba na mambo ambayo ni ya binadamu tu unisamehe, lakini ukiona inanisaidia Mungu nifanyie hiyo. Nikamwambia milango yangu yote ya kufanya dhambi naomba ufunge na utupe funguo. Hata nikienda hapa nisukume isifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Nimwambia Yesu naomba tu, sababu nimeona hapo umeandika uko na funguo ya kuzimu na uhai. Naomba milango yangu yote ya kufanya dhambi ifunge na hiyo shafi tupa. Isiwahi funguliwa. Hata nikifika hapo nijaribu kusukuma haiso. Mwathani arogocwo. Nikamwambia ile mzuri tu nifungulie ikae wazi. I go in na kutoka nje nikiwa nimebarikiwa in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya mwisho ni kuwa in the presence of the thieves. Hakuna kitu kibaya kama uwe katika mikononi mwa mwizi. Mwizi atakuongoza, aibe vitu akuletee, ujifaidi nazo, na siku ingine achukue yote aende. Kama kuna kitu nimeona baya duniani ni mipango na kazi ya wizi. Unaweza fanya a lot of work, a lot of effort, kazi kubwa, kazi kubwa, lakini mwizi anaweza kukufanya zero within 1 hour. Si ni kweli?
Mwizi anaweza haribu mali ambayo imetafutwa na miaka mingi na siku. Yesu agikiuga niĩ ndirĩ mũici, no kĩrĩa kĩiyagwo nĩ njũkaga kũgitĩra. Na tukiwa na mchungaji Yesu, mimi najua ataweka mitego mahali pote mwizi anaweza ingilia, afunge hapo, aangalie gaps kwa maisha yako, mahali mwizi anaweza ingia, afunge hapo, atupatie tu kitu mzuri. Mwathani arogocwo. Naomba tu tumwambie Yesu, mwaka huu unitenganishe na waizi, unitenganishe na milango ya kuharibiwa, unifanyie tu mlango wako niingilie kwa kazi, kwa familia, kwa kila kitu. Na akasema I came that they may have life in abundance. Life in abundance ni kuwa na kila kitu, na Mungu akikupatia akulinde, isishukuriwe. Mchungaji mzuri akiona kondoo wake wako hapa, anajenga fence, wakiingia they are protected. Na mara kwa mara anaangalia, akisikia kuna mbweha pande ile, ana make sure hawezi karibia hapa. Hakuna kitu kizuri kama security ya Yesu. Mwathani arogocwo. Ukienda nyumbani usome 1 Peter 2 verse 25, inasema you are a scattered sheep, but now you have returned to the shepherd and the bishop of your souls. Ya kwamba mlikuwa kondoo hawana mwelekeo, lakini sasa vile mmerudia mchungaji wa kweli. Hiyo ni King James Version, ambaye ndiye mchungaji na kuhani ama bishop wa mioyo yenu. Huyo atawaongoza, atawalinda, atawapatia kila kitu. Na mkiangalia roho ya Yesu, alikuwa anauliza Petro, Petro, do you love me? Unanipenda? Akamwambia ndio. Alimwambia nini? Feed my, mara tatu. Mara tatu. Na hakumwambia the sheep will feed you. Alimwambia hapana, wewe feed my. Hata mimi nasema mwaka huu let us feed the sheep. Haki ukipewa nafasi ya kuhubiri fellowship, ukipewa nafasi ya Bible study, ukipewa nafasi ya kuhubiri hapa, ukipewa nafasi ya kuhubiri mahali ama kwa familia, feed the flock. Bwana Yesu asifiwe. Feed the flock. Na Mungu atatubariki sana, na mimi najua mambo itakuwa salama. So naomba tusimame na miguu yetu. Saa 7 imefika. Tumshukuru Bwana na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Ningetaka uinamishe uso wako, umwambie Bwana, naomba uendelee kuwa mchungaji wangu. Tena umwambie, naomba uendelee kuwa mlango wangu, nisiingie kwa milango mingine. Na kama kuna milango imefunguliwa mbele yangu na ni ya wizi, ni ya kuninyang'anya, ni ya kuniua, ni ya kuniharibu, naomba hiyo milango yote Bwana Yesu ifunge kwa uwezo na nguvu zako. Na milango yangu yote ya baraka niliyofungiwa, naomba unifungulie in your name, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninaomba Bwana, mahali roho yangu imeinama, mahali nimefunja funjwa, mahali nimefungiwa na giza na wingu mzito ambalo linakaa mzigo, naomba unitembelee, naomba uniokoe, naomba uniokoe, niondolee giza, niondolee wingu la mizigo. Mwaka huu wa 2026 ninaomba Baba mighty break through. Baba, ninaomba nisiunganishwe na wachungaji ambao wanakula, lakini uniunganishe na wachungaji ambao wanapea chakula kondoo katika jina la Yesu. Mwambie Bwana pia nami singetaka kuharibu yeyote, ningetaka nitumike kutafuta waliopotea, kuwatafuta kwa upendo. In your name Jesus I pray. Ninaomba Bwana Yesu nishike na mkono wako. Mimi sitaweza kujilisha, lakini Yesu utanilisha. Naomba unipe ulinzi, unipatie protection, nizuilie na mabaya, zuilia watoto wangu, zuilia ndoa yangu, zuilia bwana wangu, zuilia bibi yangu, jamii yangu na wazazi wangu, masomo ya watoto wangu, kazi zangu Bwana. In the mighty name of Jesus. Mwambie Baba na kufanya mchungaji mwema. I declare you are the bishop of my soul. I declare you are my shepherd, the good shepherd.
Wewe ndiye mchungaji mzuri, wewe ndiye mlango wangu. Naomba niingie na milango uliyoweka wazi. Nataka nibarikiwe nikiingia, nibarikiwe nikitoka. Nikiondoka unanibariki Bwana. Nikiacha mali yangu nyuma unaibariki. Nikienenda unalinda familia yangu. Nikienda unalinda bibi yangu, unalinda bwana wangu, unalinda watoto wangu. Wakiondoka wanaenda na baraka katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninaomba Baba, kila mahali niko na kitu, every part of my life, ninaomba Baba uwe ndiye mchungaji wangu Yesu. Ninaomba uwe mlango wangu, unifungulie katika kila hali, in the name of Jesus. Nifungulie milango ya afya nzuri mwaka huu, nifungulie milango ya kufanya kazi nyingi ile ambayo ninaifanya. Nifungulie mlango Bwana wa kufanya kazi pamoja na wewe. Siku nyingi nimefanya kazi peke yangu, lakini sasa naomba Bwana uniongezee nafasi kubwa nifanye kazi pamoja na wewe. Yesu, ulikuja utafute kilichopotea, naomba unihusishe, nihusishe na uwezo wa kufanya, nipe nguvu ya kufanya, nipe hekima ya kufanya, nipe. In the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, nimeharibiwa sana kimaisha, nimetafuta mali sijapata, nimefanya kazi nyingi, mwizi alichukua, aliiba. Mwambie Bwana Yesu, mwaka huu wa 2026 kilichoibiwa changu naomba unirejeshe, kilichouawa naomba ukifufue, kilichoharibiwa naomba ukijenge tena. In the mighty name of Jesus. Kuna watu wengi mito yao iliibwa, mali ikaibwa, mambo ikaharibiwa, imani ikaharibiwa, roho zikafunjwa. Mwambie Bwana, bind up now every broken part of my life. Mwambie Bwana, build me now every part of my life that the enemy destroyed. Mwambie Bwana, kile kimeibwa, restore it in the name of Jesus. Nafasi zangu zote Baba, ninaomba nisitimizwe, sitaki hata moja inyang'anywe. Hakuna yoyote itakayekuwa mikononi mwa shetani, itakayekuwa mikononi mwa mwizi, in the name of Jesus. Waizi ni mapepo, waizi ni shetani, kazi yake ni hiyo. Tunaomba katika jina la Yesu, hakuna chochote chetu shetani atachukua mwaka huu, na kila alichukua, tunaomba Bwana Yesu kwa nguvu na uwezo wako kirejeshwe in the name of Jesus. Ile furaha ambayo ilitoka itarudi katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Tuinue mikono yetu ya kulia juu, tunene baraka katika jina la Yesu. Tuombe kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru adhuhuri hii. Tunakiri ya kwamba mwaka huu wa 2026 utaendelea kuwa mchungaji wetu wa kweli na mchungaji wetu mzuri. Wewe ndiye tunatarajia uchunge roho zetu, uchunge mali yetu, uchunge mambo yetu Bwana, ya kimwili na ya kiroho. Wewe tumekufanya mlango mwaka huu. Tukiingia tuingilie mlango wako, tukitoka tutokee mlango wako, tupitie milango ambayo inayofaa katika maisha yetu. Tumekataa kupitia milango ya kando ya mapepo. Tunaomba milango yote miovu ifungwe mbele yetu. Tunaomba Baba, daraja zote za maovu isifungwe na zibomolewe katika jina la Yesu. Mlango wa baraka uwekwe wazi mbele yetu. Mlango Baba wa kuunganishwa na wewe mchungaji wetu uwekwe wazi mbele yetu. Ufungulie watoto wetu milango mizuri ya baraka, milango ya masomo Bwana, milango ya ndoa zetu, milango ya wazazi wetu, milango ya watu wetu katika jina la Yesu. Iwe ni wewe Yesu. Tunaomba Bwana, kuna watu wengi wamejeruhiwa, kuna watu wengi wamepotea, kuna wengine wamefunikwa na wingu la giza. Tunaomba kondoo hao wote, tunaomba Bwana wafike mahali kanisani, mahali watalishwa vizuri. Na Bwana tunaomba sehemu ya baraka, fanya kanisa hili Bwana kuwa moja ya vituo ya kulisha kondoo vizuri, mahali utaweka uponyaji, mahali utaleta urejesho katika jina la Yesu. Baba, tunaombea taifa letu, mahali shetani aliguza, mahali waizi walichukua fikira ya serikali, wakachukua mamlaka ya serikali. Serikali yetu Baba ijengwe upya, itende kadri na mapenzi yako katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ubariki kazi ya mikono yetu mwaka huu.
Endelea Baba kutuongezea kilichopunguka. Endelea Bwana kutupatia neema kubwa mwaka huu. Baba, tunaomba neema na rehema kubwa sana. Sisi tumekufanyia dhambi nyingi. Sisi tumefanya makosa mengi. Sisi Baba hatuwezi sema tumefanya vizuri tu. Lakini Baba tunaomba kufunikwa na upendo wako. Tuondolewe dhambi na mashitaka yote. Tusafishwe tena na damu ya Yesu. Yesu ongoze pamoja nasi. Roho wa Bwana ukatuongoze. Utulinde tufanye tu vyema mwaka huu katika jina la Yesu. Bariki jamii zetu zote. Bariki Baba maeneo yetu yote, ibada zetu zote mwaka huu uibariki. Baba, naomba madhabahu haya uyapokee, unene na mioyo yote Bwana. Yeyote atakayesimama kwenye madhabahu haya ukamtumie kama chombo Baba cha kuleta uponyaji, urejesho na hekima yako na kujulisha mapenzi yako, tukaendelea kunyenyekea chini ya uwepo wako, na ni katika jina kuu la Yesu tumeomba na tumeamini. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.
Sema ni kwamba ule ujumbe ambao Mungu atakupa atapaka mafuta ni wa repent for the kingdom of God is at hand. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba ule ujumbe ni wa repent, tutubu sana, na ule ujumbe ndio Mungu ataupaka mafuta sana. Ya pili ni kwamba God will raise his power internationally to fight for his church. Kwa hivyo wakati huu Mungu anaenda kuinua nguvu za kupigania kanisa lake dunia nzima. Ya tatu ambayo nilisikia ni kwamba God will visit his people. Watch in the night watches, there is a very big reward. Kwa hivyo mwaka huu Mungu atapatiana reward kubwa sana katika maombezi ya usiku. Na akasisitiza sana kwamba watu waweze kuamka usiku na kuweza kuomba.
Amen.
Hilo jambo lisikuwe la kawaida sasa. Kutakuwa na a very big reward. Jambo la nne ni kwamba people will be given many eminent positions in government. That is, the people of God will be given many eminent positions in government and societies worldwide. Kwa hivyo watu wa Mungu wanaenda kupatiwa nafasi kubwa katika serikali na katika vyeo vikubwa in many societies worldwide. Vitu kama UN, African Union, watu wa Mungu sasa Mungu anaenda kufungua, na wale watu nimekumbuka sasa pia alisema kwamba wataweza kufungua njia ya injili kuweza kuenea katika maeneo yale. Jambo lile lingine ni kutakuwa na increase in church, many will run to the church. Kwa hivyo mwaka huu kanisa litapanuliwa na wengi watakimbia katika kanisa. Jambo la sita, vita vya wachawi vitaongezeka, kanisa likatae entertainment ndani ya kanisa na liweze kuongeza increase repentance in church. Kwa hivyo lile jambo la kutubu zaidi litiwe maanani zaidi. There will be the international role of social media will affect the church. Pray for favorable roles. Kwa hivyo vile nilishika ni kwamba kuna ile social media ambayo inatumiwa vibaya na watakapokuwa wakitengeneza sheria za ku contain social media huenda itaweza ku affect kanisa. Kwa hivyo kanisa ziombe ili kwamba wakati mitandao inaweza kuwekewa mipaka, kanisa zisiwekewe mipaka mahali pale. Lile jambo ni nzuri sana. Jambo lingine ni kwamba bidii itakuwa rewarded kwa njia kubwa. Kazi ya mikono yako, bidii ya mikono yako itaweza kuwa rewarded. Alafu temptations zitakuwa increased. Kutakuwa temptation nyingi sana. Kwa hivyo watu wajichunge sana. There will be a resurgence of the Holy Spirit that could bring many splinter churches. Kwa hivyo hii ni point nyingine aliweka kando, lakini akasema kwamba kutakuwa na Roho Mtakatifu ambaye ataweza kutokea tena kwa mainstream churches. Na mnaelewa mainstream churches ni gani? Na wakati Roho Mtakatifu ataonekana akitokea tena katika zile kanisa, huenda kutokea madhehebu kadha wa kadha. Jambo lingine ni kwamba kutakuwa temptations zitaongezeka sana.
Ndani ya Kenya kutakuwa na resurgence of tribal grouping. Tuombe against lile jambo la tribal groupings ndani ya nchi yetu ya Kenya, yaani watu wasirudiane kikabila, sababu lile jambo wanasema kwamba kupitia maombi liliweza kushindwa katika miaka iliyopita, lakini lile jambo huenda tena katika uchaguzi wa 2027 likarudia tena, likaja tena. Kwa hivyo tuombe lisije likawa pale mtu atakayechaguliwa achaguliwe sababu ya kazi yake, wala si sababu ni wa kabila hili ama kabila lile lingine. Jambo lingine lililosema ni kwamba kutakuwa na sheria nyingi ambazo zitabadilishwa ndani ya nchi ya Kenya. Many laws will be changed in the nation of Kenya. The church will be victorious. The church will be victorious and the stadiums will be filled. Kwa hivyo zile stadiums ziko Nairobi, zile zingine zinajengwa. Mungu anaenda kurejesha watu katika nyumba yake. Jambo la saba katika kategoria ya pili alisema ni kwamba people will want the current leadership to go. Ile serikali ambayo iko sasa, watu wengi wangependa iweze kuenda, lakini Archbishop anasema kwamba vile Mungu anamuonyesha kwamba hajamalizana na uongozi ambao uko kwa sasa na it is not in God's will. Alafu jambo lile lingine akasema kwamba kila mtu aandike kwa kila mwezi angetaka nini. Kama ni Januari ungetaka hiki, February hiki, alafu tuweze kuombea lile jambo.
Asante.
Haya, thank you.
Thank you so much. Patia Minister makofi. Pamoja na hayo utaongeza tu yangu ni matatu tu. Ile tuipate kupokea pale ni ya kwamba Mungu hatakuwa na ile bio kubwa, lakini atakungojea wewe na pesi yako. Kama unamfuata, hata kama unatembea hatua moja tu, bado atakungoja, sababu moyo wake unataka mpelekane na umfuate. Bwana Yesu asifiwe. Na namba 2 ni kwamba Mungu kuna watu ataita waende kwa mlima kuomba, ndiposa wapatie majukumu fulani. Kwa hivyo ukisikia himizo la kufunga na kuomba usipuuze. Mungu atakupatia a special responsibility. Na ya mwisho alilalamika sana na kulia ya kwamba ako na uchungu kwa wale watu wamemuacha 2025, na alikuwa anatarajia na kuomba kama wanaweza mrudia. Ni mapenzi yake, desire kubwa, wale wote wameacha Mungu wamrudie. Anawaangalia, anawagoja, anawatamani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mambo na hiyo ya Bishop ni vyema kuyashika na kutilia maanani. Praise God. Kwa hivyo Mama Glorious, mkifika hapa mambo ya intercessory ya Friday na ile tunafanya intercessory hapa asubuhi, you make sure hakuna wakati tunasonga bila kufanya repentance. Haturepent sababu tumefanya dhambi. We repent should there be anything, any accusation itolewe. Praise God. Na tuweke nchi yetu tuiombee sana. Na hizo sheria zikibadilishwa tuombe sana, they favor sisi na watu wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna sheria zingine zinawekwa badala ya kufavor Kenya zinafavor mtu mwingine outside. Wengine wanasaidika lakini wa hapa ndani wanafinyika na sio mzuri. Na kama kutakuwa na kanisa za kuongezeka, we mention na tuambie Bwana count ya baraka ndani ni moja, zile zitapanuka na zitakuwa na watu wengi na chakula chao kitakuwa tele hapa. Sema amen. Na mkiona wachungaji wanaanza kuingia before kondoo akuje, ni kumaanisha the more the wachungaji, the more the kondoo. Praise God. Itabidi wawekwe grupu nyingi nyingi mpaka mchungaji mmoja hataweza kulisha hii kanisa. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Mungu ameanza kuandaa mapema na tunashukuru kwa hiyo, and may God bless you so much. Na tuandike kila mwezi ungetaka nini. Kama mtoto mdogo kama Glorious hataandika, lakini mimi kama mama yake atasema, Mungu, ningeomba huyu mtoto wangu nifanyie hii na hii na hii mwaka huu wote, weka kwa kila mwezi. Mwathani arogocwo. Uone maono yako ya familia, ya business, mpaka ya kanisa. Mimi nitaandika ya kanisa, kanisa hii na kanisa zingine ziko kule 10. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua Mungu atatimiza. Amen. Si Mungu amani awabariki sana, awapatie neema kubwa na mbarikiwe na mpeleke salamu zangu nyumbani. May God bless you. Tumemaliza ibada yetu, lakini wageni wetu tusalimiane hivi tujuane. Thank you.